Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sipendi mambo ya hospitali hospitali sana. Kwa hiyo hata niliposhikwa na ule ugonjwa sikuweza kujitambua. Lakini siku hadi siku, miaka hadi miaka, nilikuja kujikuta kwamba ninakuwa dhaifu na ninakuwa ninakojoa kila wakati, hata kulala inakuwa ni kazi, kwa sababu ukitoka chooni kukojoa, ukiingia tu hujapa, unaenda kwamba upate usingizi, tayari mkojo umesha kubana tena. Ikawa hivyo na hivyo. Siku moja nikiwa nasikiliza redio asubuhi, nikaanza kusikiliza kutoka kwenye magazetini asubuhi. Sikumbuki ilikuwa redio ipi, lakini nilikuwa na kawaida kusikiliza redio na magazeti asubuhi. Nikasikiliza dalili za ugonjwa wa kisukari, wakawa wanatangaza dalili za ugonjwa wa kisukari jinsi zilivyo. Sasa walipokuwa wakieleza kule kwenye redio, mimi nikajikuta kwamba mbona hiyo hali ndio ambayo ninayo, eh? Na kulikuwa na upimaji wa bure ambao ulikuwa unafanyika Temeke. Sio Temeke hospitali, lakini kuna Wahindi fulani walikuwa wamejiorganize kwa ajili ya kuhudumia watu wenye kisukari, kama vile ambavyo wanaweza wakatafuta kupima watu wa macho na watu wote wanaenda kupima macho. Sasa hawa walikuwa wanajiorganize kwa ajili ya kupima kisukari. Kwa hiyo ilibidi nitoke hapa bila kula, nikatafuta huko ambako walikuwa kutokana na maelekezo yao, nikaenda. Na nilipoenda kupima nikakuta nina sukari, nilikuwa 14.6 au 16.4, sikumbuki vizuri hapo. Lakini kwamba sijala hapo, ni asubuhi hiyo, na ndio wakasema kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari. Siku hiyo akatuhudumia, wakanipa na dawa. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sipendi pendi dawa, nilipokuja nikanywa zile dawa tu ambazo walinielekeza na walinipa. Kwa hiyo sikuendelea tena. Kwa hiyo nikaishia hapo. Lakini niliendelea kuishiwa nguvu siku hadi siku, miaka hadi miaka inapokwenda, nguvu zinazidi kuisha mpaka nikafika mahali nikawa nazimia. Mimi sijui kama nimezimia, unaona. Sasa mume wangu yeye alikuwa nina mume ambaye huwa hapendi kumbugudhi mke. Akikusalimia asubuhi anaona hujaitikia, anajua uko usingizini. Kwa hiyo anaamua tu yeye ajiandae kwenda kazini, anajua kwamba wakati wowote utakapoamka basi atakukuta. Asijue kwamba nilikuwa nimezimia, na mimi mwenyewe nilikuwa sijui, kumbe nimezimia. Yeye anafikiri kwamba sikumuitikia, niko usingizini au nilikuwa nimelala. Kwa hiyo niliendelea katika hali hiyo kwa miaka mingi sana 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 sana, mpaka ilipofika mahali ambapo sasa hali imekuwa ngumu kiasi ambacho yani nilikata mawasiliano kuhusu yani mwili ulikata mawasiliano. Kwa mfano kibofu cha mkojo nilikuwa siwezi kusikia, yani mpaka nikisikia kwamba mkojo umenibana nilishajikojolea saa nyingi. Kwa hiyo nilikuwa najikojolea nikiwa kitandani nimelala, saa zingine nimeshazimia najikojolea, mimi sielewi chochote. Na nilikuwa nakunywa sana maji, maji nakunywa kwa wingi, kwa sababu sukari ina kawaida ya kukufanya uone kiu sana sana. Baada ya hapo nikaenda hospitali, ndio nikaanza sasa tiba. Nikaenda Muhimbili kwa ajili ya tiba. Nilianzia hospitali za kawaida, nikaenda mpaka Muhimbili, nikawa nahudhuria clinic, lakini haikukubali kabisa, kwa sababu hata macho yalifika mahali kulikuwa na watoto wa jicho katika macho yote mawili, ilifika mahali ambapo sioni, na ilibidi nifanyiwe niwekewe lens nyingine, operation ya macho ambayo wanaweka lens nyingine, unaona. Lakini ilishindikana kwa sababu sukari ilikuwa haishuki, na hata Muhimbili waliniambia kwamba tukikuta sukari yako iko 7 tutakufanyia, lakini tukikuta iko 10 na kuendelea hatuwezi kukufanyia. Na wakati huo huyo daktari aliniambia kwamba lipia kabisa. Hayo makaratasi sijayatupa mpaka sasa ninayo, unaona. Kwa hiyo nikalipia kwa ajili ya kufanyiwa macho. Lakini daktari mwingine alipoenda kuniona wiki iliyofuata akasema, ni nani alikwambia ulipie wakati bila kupima hii sukari? Kwa sababu huwezi ukafanyiwa hiki kitu bila upimaji. Kwa hiyo akaniandikia kwenda kwenye vipimo tena. Nilipoenda kwenye vipimo wakakuta sukari iko 10 na kuendelea. Kwa hiyo ilishindikana. Nilihudhuria clinic, nikapewa hizo dawa, lakini ilishindikana kabisa, haikupungua hata kidogo. Na niliendelea kuwa na hali mbaya mpaka nilichoka kwenda hospitali, kwa sababu na macho hayaoni. Nikishafikishwa pale, yaani mpaka tena mtu aje kunichukua pale.
Siwezi kutembea mwenyewe, siwezi kufanya kitu chochote mwenyewe. Ilikuwa ni hali ngumu kwa kweli, ilikuwa ni hali ngumu sana. Hata familia yangu iliteseka sana na mimi kwa ajili ya kunihudumia. Wakati mwingine unakuta tu kama ninavyokuambia kwamba nilikuwa nazimia bila mimi mwenyewe kujijua. Wanafikiri nimelala, kumbe nimeshazimia bila mimi kujijua. Unaona? Baada hapo nikafika mahali sasa, kutokana na ile hali ya kujikojolea bila kuwa na taarifa, nilikuwa najiharishia, najikojolea, yani kwenye mkojo ndio kabisa kibofu cha mkojo kilikuwa kimelegea kiasi ambacho huwezi ukacontrol mkojo. Unaona? Lakini baada ya hapo nilishindwa kabisa kwenda hata kanisani kwa sababu nilikuwa na laptop. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria, natafuta mafundisho kwenye laptop nikiwa nyumbani. Siwezi, nilikuwa na mdogo wangu nakaa naye na alikuwa na gari. Lakini kutokana na ile changamoto ilivyokuwa ni kubwa, siwezi nikajikojolea ndani ya gari mbele za watoto, siwezi. Kwa hiyo nakuta kwamba moja kwa moja sikuweza kwenda hata kanisani, kitu ambacho usingeweza kunizuia kwenda kanisani. Lakini ile changamoto ilinifanya kwamba nisiweze kwenda kanisani, kwenye misiba ya watu, kwenye sherehe labda za harusi, nilikuwa siwezi kwenda kabisa, kwa sababu unaendaje huku unajikojolea bila wewe mwenyewe kuwa na taarifa. Kwa hiyo watu hawakuweza kujua, na watu wengine waliweza kuona kwamba huyu mama ahudhurii misiba ya watu na vitu kama hivyo, lakini ni kutokana na changamoto hicho kitu huwezi ukamweleza kila mtu, jamani, najikojolea na hali hii. Huwezi, yani kadri utakavyomweleza mtu na yeye ataenda kueleza yule mama anashindwa kuja hivi kwa sababu anajikojolea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa siwezi kujieleza mbele za watu. Sikia watu wengi wakihubiri neno la Mungu kwenye hiyo laptop. Nikaendelea kujifunza kwa watu mbalimbali mpaka nilipokutana kwenye nani mtandao huo na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile akitangaza kongamano ambalo lilifanyika mwaka 2019 mwezi wa 6 kuanzia tarehe 14. Lilikuwa la siku 10. Lilikuwa na kichwa cha somo kwamba kuvikwa mwili usioweza kuharibiwa na magonjwa kirahisi. Kuna maneno aliyasoma. Sasa yale maneno nikakumbuka kabla mimi sijaugua kisukari. Niliotaga ndoto. Hanijui simjui. Lakini maneno anayoyatamka hapa ni maneno ambayo niliambiwa kwenye ile ndoto kabla sijaanza kuumwa. Unaona? Baadaye sasa ndio nikaanza kupiga simu na kutafuta kwenye hiyo nani hii. Wakati huo nimesha, yani nimekwisha kabisa, yani sitamaniki mimi bila kunishikilia ninaanguka chini. Bila natembea kwa kushikiliwa. Bila kunishikilia mimi naanguka. Siwezi peke yangu. Na wakati huo nimeshaliwa, pesa zote zimeisha, hamna kitu. Kwa sababu hata nauli nilifanya kupewa. Nilimsimulia kaka mmoja ambaye tuko naye hapa hapa ninapoishi kwenye hiki kijiji. Nikamwambia kwamba mimi nimeona kwenye mtandao mtumishi wa Mungu akisema hivi, lakini kile kitu mimi naona kama uponyaji wangu huko kule Mbeya. Unaona, kutokana na maneno niliyoyaota kabla ya sijaugua mpaka sasa huyu mtu anayasema, naona kama huko ndio kwenye uponyaji wangu. Kwa hiyo ikabidi mimi ni akanitolea hela, akatoa shilingi 50,000. Wengine wakatoa 200,000 kwa ajili ya kwenda. Wakasema tafuta mtu akukupeleka, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea bila mtu. Naanguka. Kwa hiyo akatafuta mtu akamlipia pesa, tukaenda Mbeya. Tuliondoka tarehe 13 mwezi wa 6 na semina ilikuwa inaanza tarehe 14 mwezi wa 6 2019. Lile somo lilifundishwa siku ya 5, kuvikwa mwili usioweza kuharibiwa na magonjwa kirahisi. Kwa kweli lile somo lilivyokuwa likifundishwa, ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kukaa kwenye kiti. Kwa hiyo nilikuwa nalala tu. Kwa hiyo masikio yanasikia. Kama mdomo unaambiwa omba Yesu, hata kama hujui kuomba tamka tu Yesu, Yesu, Yesu. Kwa hiyo nilikuwa sijui kuomba, nikawa natamka vile nikiwa nimelala chini. Wakati nimelala pale chini, lile somo linafundishwa, nilianza kusikia kama mifupa inavunjwa vunjwa inalia kaka kaka kaka. Nilitaabika sana kipindi chote lile somo lilipokuwa likifundishwa. Lakini mpaka namaliza hilo somo usiku, yaani nilijikuta kabisa kwamba ninaweza kunyanyuka na kutembea mwenyewe bila kushikiliwa na mtu. Yaani mikono hii nilikuwa siwezi kushika kitu, natetemeka hivi. Lakini nilienda nimeshikiliwa. Wakati narudi semi nimekuja nilikuwa na Na natembea mwenyewe. Na ndio maana nasema siwezi kumsahau mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi siwezi kwa sababu niliponea katika huduma yake. Niliponea katika huduma yake, namshukuru Mungu kwa ajili yake na nitaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yake.